I know that when we walk around here in Uasin Gishu, there is only one request nasikianga watu wanauliza, sema siku gani president atatuchukua State House, hata delegation ya Uasin Gishu angalau wafike State House. So hiyo ni request yenu. Wangapi wanataka kwenda State House? Si tutaenda delegation huko? Tumeona Murang'a wameenda, Meru wameenda, Nandi wameenda, hata sisi Uasin Gishu, Your Excellency, with humility tunaomba kwamba tupeleke hao watu waone State House, wajue kweli vile State House iko. Na pia so kwa kazi ile yote umetufanyia Your Excellency, I want to assure you, hapa nyumbani tumesema tutachukua kadi, we shall mobilize. Hata hapa usikuja kuomba kura, sisi wenyewe tutakuja kukuombea kura. Wangapi wanasema tutapatia president wetu kura? Wangapi ni wa two term? Wangapi ni wa two term? Mtapiga kura, alafu mtahesabu, alafu mtatangaza, alafu mimi nitaenda Bomas kulala huko nikienda kuhesabu kura. Asanteni sana, Mungu awabariki. Tutam, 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 tutam. Asanteni, asanteni sana. Kwanza leo mimi niko na furaha mingi sana. Niko na furaha kwa sababu leo president wetu ameweza kupata nafasi kukuja hapa na nyumbani. Mimi najua mara mingi tukitembea hapa mnatuuliza president atakuja kututembelea siku gani? Tunamuona kwingine hajafika nyumbani, lakini leo amefika ama hajafika? Tumpigie makofi kumuonyesha tunamshukuru kwamba ako na kazi mingi, lakini amekumbuka kutufikia leo. Na vile tumesema, I think ile issues yote ya Uasin Gishu kwa sababu ya wakati, najua wenzangu wamesema. Lakini ile kitu mimi nataka kusema, tulikuja hapa vile Bishop ametuambia leo ni Thanksgiving. Tunarudishia Mungu shukrani. Tunataka pia kurudishia Mungu shukrani kwa sababu ametupatia president enye ako na vision enye iko mrefu sana mpaka wengine wenye wako short sighted wameshindwa kuiona. So tunamshukuru kwa sababu ya hiyo. Na pia tunataka kushukuru Mwenyezi Mungu kwa zile kazi president wetu ameweza kutufanyia. So tunataka kusema tunataka kurudishia Mwenyezi Mungu, we thank God for our president. We thank God for his vision. We thank God for the energy and the strength and the focus that he has been able to give our president. We thank God that the president is thinking about our future youth so that one day they will not live in slums. That he's thinking about our young people becoming entrepreneurs by putting the Nyota program. We thank God that he's been able to think about the fact that we need to have access road in our countries, and that's in our country. We thank God that he's thinking about the mamambogas who have been selling their vegetables on the streets, and he's building markets for them. We thank God that he's thinking about our processing centers and value addition by building the KIPES. We thank God that he's thinking about the health of the people of Kenya, hence the reason why the introduction of the Social Health Authority, SHA, ndio watu waweze kupata matibabu. We thank God that he's thinking about our children at school, our university students who are struggling and not able to go to school. We thank God that now, with the funding model that exists, every student, no matter which social economic background you come from, you will be able to get a college education and a university education. So thank you, Your Excellency. We truly appreciate what you have done. And now, this is what I want to say.
Your Excellency, mimi nataka kusema mambo machache. Kwanza nichukue nafasi hii kukukaribisha hapa nyumbani na kukushukuru Your Excellency kwa kupata nafasi ya kufika hapa nyumbani. Sisi tunasema asante sana na tunajua ile kazi ambayo unafanya ya taifa. Your Excellency is a very beautiful job. Your Excellency, ya pili, mimi nataka kushukuru kwa kulaunch Vision 2060. Hiyo ni ruwaza ambaye inaelekeza taifa kwenda mbele, Your Excellency. Nikisikia wale wapinzani wetu wakisema wataka kusikia mambo ya Vision 2060, nikakumbuka President wa America John F.K. Kennedy ambaye alisema he wants to land America in the moon. That was around 1961. In 1969, the first person to land in the moon was from America. Your Excellency, you are giving us the right direction. Sisi tunaunga mkono mambo ya Vision 2060 kwa sababu itatuongoza kama taifa. Vision 2030 is coming to an end. We must have a clear vision. Your Excellency, hatutasikia hao wapinzani wale ambao wanasema, Kwa sababu ulisema you are inviting Kenyans for a national conversation. When I saw the social media, Your Excellency, in fact, Kenyans were engaged in the conversation of Vision 2060. Whether they are supporting or not supporting, the fact of the matter is that they are engaging in the national conversation of Vision 2060, taking Kenya into the future. Ya pili, Your Excellency, mimi nataka kuambia wale wapinzani wetu, na mimi nataka kuambia Mheshimiwa Rigathi Gachagua, nimeona ametangaza atatembelea Nakuru, anataka kutembelea Rift Valley. We want to say as Kenya Kwanza administration and the leadership of the Rift Valley that we have no problem absolutely with any leader visiting any part of this nation. But we have a great problem if you are coming to Nakuru, if you are coming to the Rift Valley, to incite the people of Rift Valley. We want to tell you categorically, kuja omba kura, eleza sisi sera yako, mambo ya kugawana wananchi, mambo ya kuleta mambo ya ukabila katika bonde hili la Ufa. We have said as the people of this place, we shall never go back to where we came from. That is why we are rallying behind President William Ruto in the Vision 2060. And Your Excellency, we are saying two terms for you, not because you are a son of this county, not because you are a son of the Rift Valley. We are saying two terms because of the vision, the transformation you have brought to this nation. We shall stand to support this administration because it is the administration that is going to set Kenya apart from the countries that are progressing and those countries that are stagnating, Your Excellency. Your Excellency, you have made Africa proud by what you are doing in this country. And that is why you are honored to be one of the very first African president to attend the G7. Your Excellency, we rally behind you because of development. Ya tatu, Your Excellency, I want to thank you. When you gave me opportunity to be the chair of the Senate Health Committee, juzi uliamrisha waziri wako Duale akalete mswada pale kwa bunge kuongeza pesa ya kufidia wale wagonjwa ya ugonjwa wa kansa. Your Excellency, serikali ilikuwa inalipa 400,000, wewe ukasema gharama ya kansa imeenda juu, serikali ilipe 800,000 per patient. Wale hawana hata habari ya kuwa Wakenya wanahangaika na mambo ya matibabu. Ya pili, Your Excellency, kwa hiyo mambo ya afya pia ukasema kina mama ambao wanaenda kujifungua katika taifa hili la Kenya wasilipe gharama yeyote kwa kuleta uhai katika taifa letu la Kenya, na ukasema SHA kupitia serikali ilipe 30,000 Kenya shillings per mother for delivery for cesarean section na for normal delivery 10,000. Lakini mimi nataka kuomba kina mama, ukienda kuzaa na uko na uwezo ya kuzaa normal delivery, wachana na maneno ya cesarean. Na wale wahudumu wetu wa afya, usifuatane na maneno ya pesa. Mama na uwezo wa kuzaa normally, unaenda kuambia afanyiwe cesarean because you want to make some extra money through cesarean delivery.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.